Moja kati ya watu ambao waga siwakubali ni wale watu ambao wanawaita wenzao washamba. Inatakiwa ifahamike kabisa kwamba kila mtu ni mshamba, lakini inategemea katika nyanja gani au katika kategori gani. Yaani kwa sababu kama wewe umesoma, maybe tuseme umesoma MD, ukienda katika education utakuwa ni mshamba in short. Kama wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ukienda Nairobi siku ya kwanza lazima utakuwa ni mshamba. Kwa hiyo ni vizuri mtu ambapo anakuwa afahamu kitu, ni vizuri kumuelekeza kuliko kumuita mshamba. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukawa tunachia kazi kali kama hizi, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita nazo. Ebana, kikubwa kinamhusu kijana Harmonize. Harmonize wengi tumeanza kumuona toka mwaka 2015 ambapo alichukuliwa na mnyama mkali Diamond Platnumz na akamweka chini ya record label yake ya WCB Wasafi, wakaanza kufanya wote kazi. Harmonize alianza kukipakaza na ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama Aiyola, lakini baada ya hapo Harmonize aliweza kufanya vitu vikubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava ambapo aliweza kutanua mbawa zake mpaka nchi tofauti za Afrika na kuweza kutengeneza collab tofauti tofauti ambazo mpaka this time around tunazisikia. Sasa kikubwa ni vile vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya baada ya kumeguka kutoka katika ile record label ya WCB Wasafi ambayo ilikuwa ikisimamia muziki wake. Harmonize ameweza kufanya vitu tofauti tofauti katika muziki wa Bongo Flava ambavyo vinaonesha ni jinsi gani Harmonize amekuwa kimuziki. Tulimuona Harmonize akifanya vitu vingi, alifanya tamasha mkoani Mtwara siku ya tarehe 31, alifanya vitu tofauti, alianzisha mgao ambao unagawa chakula, yani alifanya vitu vingi, lakini kwa hiki ambacho amekifanya ni kitu ambacho kinamuonesha jinsi gani Harmonize ameweza kukua. Ebana, ikumbuke kabisa kama miaka ya 90 wasanii wengi walikuwa wakitegemea kuuza album na kufanya shows ambazo zilikuwa ziwalipi sana, lakini kikubwa ilikuwa ni kuuza zile album copies zilikuwa zikiwapatia kipato, lakini this time around wasanii wanafanya vitu tofauti tofauti ili kuweza kujipatia kipato na familia zao, kuweza kulisha familia zao. This time around Harmonize tumemwona akisign endorsement deal na kampuni ya Sayona Twist. Baada ya kuwa amesign deal na kampuni ya Sayona Twist, Harmonize ameonekana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kutangaza bidhaa pale ambapo anakuwa amemkabidhi deal fulani. Ikumbuke kabisa hii hapa ni tabia ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pale ambapo anakabidhiwa dhabuni fulani ya kuweza kutangaza kinywaji fulani au kutangaza bidhaa fulani, huwaga anaitendea haki. Mfano ni ile Pepsi ambavyo Diamond ameweza kuitendea haki mpaka sasa hivi mtaani kila mtu anapopita ni Pepsi, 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 Pepsi. Lakini this time around Harmonize ameonyesha ni jinsi gani anaweka nguvu nyingi kuweza kuitangaza Sayona Twist, ambapo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameonekana kuweka nguvu nyingi kabisa katika kuweza kuipromote Sayona Twist. Baada ya kuwa ameweza kutambulisha kwamba yeye ndo ambassador wa Sayona Twist kwa sasa. Sasa ameposti kitu kingine, ameposti picha ambayo kashikilia Sayona Twist na akasema tukajipoze Tegeta tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020 tunaingia sokoni rasmi Tegeta Nyuki, akasema saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Alafu akaisindikiza na caption moja hatari, kaandika Dar es Salaam, Dar es Salaam, nichukue fursa hii kukujaza ya kwamba chupa lako jipya la Sayona Tanzania linaingia rasmi sokoni tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mimi pamoja na wanangu wa Kinondoni, Sinza, Kawe, Mbezi, Mbezi Beach na maeneo yote ya jirani tutakuwa viwanja vya Tegeta Nyuki kulipokea rasmi na kuanza kujipoza nalo. Lakini pia siku hii ndio siku tutakayozindua rasmi kampeni yetu ya kutoa burudani ya mziki huku ukijimiminia msoda wako mtamu, tour ambayo itafikia mikoa tofauti tofauti. So wanangu wa Dar es Salaam, hii ni tamko toka jeshini wala sio ombi. Tunakutana viwanja vya Tegeta Nyuki tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Jeshi nitakuwepo hapa kulipokea kopo letu jipya. Wewe uliye mkoani niandikie mkoa ulipo na unatamani jeshi afike akiwa ameambatana na Sayona. Alafu akawa ametag Tegeta Nyuki. Comment zilikuwa ni nyingi kutoka kwa mashabiki. Nataka moja kwa moja nikufikishe katika comment section niweze kugusia baadhi ya comment ambavyo watu wameweza kulipokea hili swala. Wananchi wa Tegeta. Mtu ambaye anafahamika kama Mama Esther akasema waya. Mtu mwingine akasema I say new joint yangu tayari. Mtu mwingine akasema hauna hata swaga za kutushawishi. Mtu mwingine akasema mgahawa unaotembea umefika wapi? Mtu ambaye Anafahamika kama Vivian kasema now imefahamika unaforce mziki, yani umeamia unaimba taarab sio bongo flava, tunaijua ila ongea but soon tunakufikisha kitenge. Mtu ambaye anafahamika kama Baraka Msafi kasema umekuwa muuza juice, pole sana. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema kama ni amri jeshi umesema, sisi makamanda wako lazima tutii. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzidondosha katika comment section katika ukurasa wa Harmonize. Na wewe utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.